Anayefurahi kwa ningeikaa kimya ili wawaue au mashetani ili yazidi kuendelea kuwaua ni nani? Anyoshe mkono. Najua ninapoongea siri hizo au mashetani najua watanikasirikia. Ukisikia mtu mwenye atakaye kwambia hatutaki kusikia hivi, huku naongea nini na nini, mara huyu anaongea nini na nini, jua huyo mtu na yeye amejiunga yemu. Jua huyo ni muuaji. Kuwa makini naye, jiepushe naye. Atakaye nikasirikia kwa haya ninayoongea, jiepushe naye. Jiepushe na huo ni muuaji mubaya. Sasa ukishaenda kujiunga emo, wanaenda ama president akishabijiunga emo, ama mtu yeyote wa serikalini akishabijiunga emo, ama mtu yeyote, wanaenda wanampeleka kuzimuni. Wakishampeleka kuzimuni hao mashetani, sasa huyo mtu anaenda na muahidi shetani ya kuwa atamtumikia, ya kuwa hata tamka neno lolote siri za kwa hata tamka siri za shetani wao, za Mungu wao huyo shetani huyo wao ambaye amempatia, ya kwamba atamtumikia na atamsikiliza na hata mtoka eko mpaka milele yote, na vyenye atamwambia ya kuwa atavifanya. Kwa hiyo kama kuna president mnajua amevijiunga yemu, ama mtu fulani wa serikalini amevijiunga yemu, msizani muko mnaongozwa na president huyu binadamu huyu huyu, muko mnaongozwa na devo ya shetani. Mtu huyo akishaenda kuzimuni kumwahidi shetani ya kuwa atamtumikia, na akirudi duniani, yule mtu mliyekuwa mnamjua si ndiye aliye nani, alienda kuzimuni baadaye akarudi. Kumerudi devil. Kumerudi devil, njoo devil sasa inakuja, njoo yenye ina lead the country. Njoo ina nani? Njoo president wenu, njoo minister wenu, njoo sijui wanani wa serikalini yao hao. Njoo mtu wa kwenu njoo ikana anawaridi, you know. Mara utasikia wa president wenye wamevijiunga emo, ama labda watu ambao wamevijiunga emo, utasikia wanasaini abortion, mara utasikia wanasaini nani usodoma, wanakubali vinafanyika katika nchi yao, mara utasikia wanakubali maovu yenye wametumwa na wao serikali za watu weupe na wao zenye zimejiunga emo, wote wanayakubali wote hivyo wote. Hata na New World Order ni hao mashetani. Njoo kwenye natoka. Hata na hii namba 66 ni hao mashetani. Maksad mengi yanayotokea ni hao mashetani. Njoo anayo yakozi. Cha kwao tu wanachotaka ni damu yenu. Damu yenu ndio yanayotaka tu. Ndio ilivyo. Hao mashetani wanamuonea hasira Mungu wetu na sisi wa Kristo. Wanasema kwamba ase shetani wao njoo angelikuwa Mungu, ase njoo angelilidi nani dunia. Sasa wanasema ase Mungu wetu amemuonea hasira shetani wao kusudi anani ase Mungu wetu njoo awe Mungu, yani ase watu wakamwabudu, ase watu wasimwabudu shetani. Kwa hiyo ndio maana ase ye shetani wao njoo alikuwa Mungu huko mbinguni, ase na mbingu ilikuwa ase ni yake. Kwa hiyo ndio maana ase Mungu wetu alimuonea hasira shetani wao, ase akamshusha nani mbinguni akampeleka huko kuzimuni. Ndio hasira wanayo. Sasa wakasema kwamba kwa kuwa sasa Mungu wetu amemshusha shetani wao huko kuzimuni, shetani wao sasa pamoja na wao wakasema sasa hivi tunaenda kuangamiza watoto wako wa Mungu, tunaenda kuangamiza na kuwaua. Sasa tunataka tuwadanganye wote ama tuwaueue. Unaumba tunaua, unaumba tunaua, unaumba tunaua. Una umba mnasema vyovyote kusudi we Mungu uliyeumba mbingu na nchi ukirudi duniani ukute watu wote wamemfollow Lucifer shetani, watu wa Freemason na Illuminati Wamemfollow. Baadaye wasikufollow wewe, usikuta tena mtu mmoja, usipata tena mtu mmoja. Hiyo ndio sharti yao hiyo hiyo, na kupunguza watu duniani. Hayo ndio mambo yao, ndio hayo hayo. Wanataka dunia yote ikaongozwe na shetani. Ndio hiyo nani New World Order hiyo yao. Mtu ambaye amevijiunga yemo akishaenda kuzimuni, wanapita wanambadilisha na kuja sasa ameshakuwa devil. Nyinyi hamtavifahamu, labda watu ambao watavifahamu ni wa kwenye familia za huyo mtu. Familia za huyo mtu haziwezi kuambia siri, haziwezi kuambia hizo siri, ni siri yao. Kwa hiyo kwa sababu yule mtu ameenda kuzimuni, sasa wamemubadilisha kuwa devil. Shetani anamwambia yule mtu, nenda ukafanye uasherati ama mapenzi na yule mtu na wale watu wengine, nenda ukawadanganye tu ukafanye uasherati. Kwa hiyo ndio maana ukienda kuna nini, unapoenda kulala na mtu ambaye amevijiunga yemo, ni devil ndio ikinakufanyizia mapenzi. We mke kama na mume mwenye amevijiunga yemo, usizani mume wako ndio ikanakufanyizia mapenzi. Hapana, ni devil, ni devil. Shetani ndio ikanakufanyizia mapenzi, mko mnafanya naye mapenzi. Sio huyu binadamu, sio huyu huyu. Shida zitakazo kukuta wewe, hatari. We mwanaume kama na mke wako ambaye amejiunga yemo, unaenda tu unafanya mapenzi na yeye, unadhani kwamba ni mke huyu huyu uliyemfanya naye, kumbe huku nafanya mapenzi na devil. Kwa hiyo kuweni makini sana na hao mashetani. Mara utasikia ma accident mengi yanatokea, hujui yanatokea ni kwa nini, ni hao mashetani hao. Mara utasikia nani shida zinakuwa nchini, president anaenda na kaa kimya ama serikali na kaa kimya na acha, unaona watu wanaendelea kukufa kufa, damu inaendelea kumwagika nchini, hujui imekuwa nini. Kumbe ni kuna watu wa serikali, mwiyo serikali ama wa president ambao wameshavijiunga emo. Hayo ni masharti yenye wamewapatia kwamba wazidi endelea kuua watu ama watu waendelee kukufa kufa, wasifanye kitu chochote. Na unakuta hao watu wanaenda wanasali makaburini, mara wanaenda wanakunywa damu. Kila mtu yeyote ambaye amejiunga emo huwaga anaruka usiku, na ni wachawi wabaya wa mashetani. Mara anaenda na kunywa damu kwenye kichwa cha mtu aliyekufa chenye meno sijui amekuaje. Mtu waka kisha kufa, wanaenda wanamkunywa damu, wanaenda wanamkula. Kwa hiyo msipokuwa makini na hao wa mashetani hao ama na watu ambao wamejiunga yenu, nyi wa Afrika nyinyi watakuja kuwamaliza. Haya, mengine nitaongea kwenye next video. Asanteni sana.